Sisi Western tunasema sisi ndio nani? Ruto hajasikia bwana. Unajua Ruto, umeona masikio yamekuwa kubwa lakini haisikii. Sisi Western tunasema sisi ni nani? Na hapa Machakos nyinyi ni nani?
Sifuna.
Asanteni sana, tukutane uwanja, lakini Ruto ajue tuko tayari kwa hii vita na damu yetu. We are ready for you, Mr. Ruto. Sisi tuko tayari kupigana na wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Leo tulisema kazi ya Linda Mwananchi ni kusomesha Wakenya. Unaulizwa wewe uko kadi, na kama uko nayo utapiga kura. Hiyo ndio ile kazi tunasema. Hayo yote tunayoyasema, kama hatuna kadi na hatutapiga kura, tutashindwa, na hatutaki kushindwa. Mheshimiwa Ade, before tuongee, ningewaomba kitu moja. Mheshimiwa Mwadhe, simama. Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mule, Mheshimiwa Kamene, kujeni hapa mbele kidogo. Mheshimiwa Kimilu, kuja hapa mbele. Nyinyi mnatuona? Nyinyi mnatuona? Chama yetu inaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Na mkiona Linda Mwananchi na Wiper hapa, wewe unafikiria nini? Ni kitu mo? Tuko pamoja? Thank you very much. You may get seated. Kwa hivyo mtu akiwa na ngozi mbaya asiseme ni chama. Sisi we are focused and we know what we want. Kwa hiyo heshima, Mheshimiwa Ndolo, you break the ice. 1 minute. Mheshimiwa Ndolo is one of the founders of Linda Mwananchi. Wacha ongee 1 minute. 1 minute. Pole. Just give him 1 minute. Okay, DJ, tuko kwa kanisa bado, tuko kwa kanisa.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa Makau. Yangu itakuwa moja peke yake. Kwanza ni kumshukuru sana Reverend Mutinda for your sermon here today. Hiyo imekuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, na mimi ningeomba tu watu wote ambao tuko hapa na Kenya mzima waweze kushukuru ile sermon ambayo Reverend wetu ameipeana hapa. Wasifikiria kama ni mchezo. Kwa kifupi sana nimesema, kwanza ningependa kulaani ile matendo imefanyika juzi huko kwetu kwa kuweza kupiga wao wenyewe wamechonganishwa na chama ingine ati kuweza kupiga mawe watoto wetu. Wao hawajui. Sisi wengine tulipigana kwa ring na tunajua uchungu ya kupigwa. Wao hawajui. Sisi wengine tulipigwa mpaka kichwa ikapata wazimu kama maji. Kwa hiyo na mimi nawaambia wale wako huko, tunakuja sasa safari ya pili. Tunakuja safari ya pili. Muona mbogi yangu ya jana Nairobi, wote wengine wako hapa. Tulisimama wote tukasema hatutaki matusi. Ama namna gani Amunga? Tumesema hatutaki tena mchezo kwa kiongozi wetu ambaye amehangaika kwa hii dunia. Sio Kenya peke yake. Amehangaika kwa hii dunia na wengine sasa hivi wanakulia jina yake huko. Hata huyo mimi huwa sipendi kutukana mama kwa sababu mimi nimezaliwa na mama, najua uchungu mama alipata. Lakini kama huyo mama ndio governor yuko pale kutaka kujionesha yeye hana adabu, tutafundisha yeye adabu.
Kwa hiyo hapa area hii mimi najua sana na Makau anajua kwa sababu tumetembea na yeye kila kona. Hii kila kona hii tumetembea na Makau na Mawathe na Mzee Kalonzo. Mimi nawaombea sana. Nimeona ukabila inaenea sasa kila nchi. Mombasa juzi wanaleta ukabila kwa Kenya. Na sisi tunajua kiongozi wetu Kalonzo saa hii nyota yake imewaka. Na watakaa chini na Linda Mwananchi waweze kuchukua hii serikali inakuja. Msidanganywe, hakuna mtu atachukua serikali hii peke yake. Lazima watu wakae chini. Hata hawa tunajua sisi tuna mambo mingi tumeona. Watu wakikaa kwa kiti wanasahau hata Brian Weke. Na safari hii wakijaribu kusahau hata Brian Weke, tutatoa shingo yao. Mungu awabariki.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mwashako. Thank you. Haya. Tunaendelea. Imebaki 10 minutes.
Asante. Asante Mheshimiwa Makau, basi kwa mchungaji wetu, viongozi wetu.
Tuko church, tuko kanisa bado. Tuko church, tuko church. Utamuona, ndakupatia nafasi. Utaingia kwa gari yake. Haya.
Asante. Aya, asante viongozi wetu. So, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivi kama unaniona.
Yes.
Basi mimi kwa jina naitwa Danson Mwashako. Kwa neema ya Mungu nimechaguliwa na watu wa Wundanyi kule Taita Taveta kuwa mbunge wao. Na leo nimekuja hapa kama mwanachama wa Linda Mwananchi ili tuje tufanye ibada kabla twende kule nje tukafanye ama tukaseme yale tumekuja kusema. Lakini leo kuna mambo mawili tu nitasema. La kwanza nataka nimshukuru sana, niwashukuru sana Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Orengo na Mheshimiwa Babu na wana ODM walioko hapa. Sisi kutoka kule Pwani tulishikilia baba kwa muda mrefu sana. Manake alikuwa yeye ndio tunaamini atatetea watu wa Pwani. Baba alipoondoka nimshukuru Mungu sana. Kwa manake roho yake iliwaingia hawa kina bwana walioko mbele yetu leo. Mheshimiwa Sifuna, mimi nina imani wewe ni kiongozi wetu kwa Linda Mwananchi. Kenya inakuangalia wewe. Sisi kule Pwani tunajua kabisa hatuna mahali kwengine pa kukaa kando na kukaa chini ya kina Sifuna, Orengo na Babu ndani ya Linda Mwananchi. Hii nchi yetu kule kwetu, pengine watu wa Eastern hamjui. Pwani kama kuna mahali tuna matatizo ni Pwani. Lakini tukiangalia kule kwa William Ruto tunazidi kugaramizwa. Mtu asiwadanganye. Nimeona wenzangu wengine wanasimama wanasema wanatetea wa Pwani kwa kusema kwamba kuna wengine walituumiza kuliko William Ruto. Mimi nataka kusema hapa leo, Pwani tuko na shida zaidi kuliko vile tulivyokuwa nazo chini ya uongozi wa Kasongo William Samoei Ruto. Tuna shida chungu nzima. Imani yetu iko ndani ya Linda Mwananchi. Ndugu zangu ambao tuko Linda Mwananchi, I want to tell you, mlipokuja Mombasa mlijionea, na tutatembea pwani nzima ili pwani wananchi tuwapatie matumaini tena baada ya baba kuondoka. Sasa Mheshimiwa Sifuna, sisi pwani tutasimama na wewe. Vile ndugu zetu wa Western wamesema, sisi pwani na mimi nitaongoza hapo pwani ili kusimama na Sifuna. Nimalize kwa kusema hivi, majenzi, this is the time, this is the season, this is the movement. Linda Mwananchi is the movement and the leader is none other than Sifuna. Sisi ni kina nani? Sisi ndio kina nani? Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you very much. Tukitoka Post Coast tunaenda City. Mheshimiwa Mawathe, tafadhali karibu usalimiane.
God is good and all the time. Asanteni sana. Salimieni kwa kidogo. Salimieni kwa kidogo. Peleka mkono hivi kidogo. Peleka mkono hivi kidogo. Si umenini hapo, si ndio? Si umeelewa hapo ni nini, si ndio? Basi, asante. Sasa mimi nataka kuwauliza. Sisi kuna jamaa fulani kule amesema eti ya kwamba hapa jirani yetu Fulani ambaye alishinda kwa 97%. Alafu huyo jamaa akasema ya kwamba hata tukiwashinda watahakikisha wameiba wapate 100%. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Raundi hii hakuna kuibiwa. Raundi hii hakuna kuiba kura. Sawa? Sababu kama tulivyoambiwa exactly. Nakubaliana na wewe. Kama tulivyoambiwa na mchungaji hapa, viongozi wazuri wakiongoza mwananchi ananufaika, sivyo? Viongozi waovu wakiongoza wananchi wanasafa. Sisi kama Wakenya raundi hii niko na uhaki ya kwamba tutashikana kama wale ambao tuko upinzani, Linda Mwananchi, Wiper na vyama vile vingine vyote, tuhakikishe ya kwamba huyu jamani one time. Huyu jamani nini? Huyu jamani nini? Asanteni sana.
Thank you very much. Ni controls tu. Haya, ningeomba Mheshimiwa Stephen Mule, the MP Matungulu. Karibu sana.
Hello. Hello. Kwa Reverend na timu yako ya kanisa ya AIC Chanda, kwa viongozi wote wa Linda Mwananchi, kwa wale hamnijui, mimi naitwa Mheshimiwa Mule. Nataka niwakaribishe Machakos kwa sababu nimetoka hapa Machakos, nimezaliwa hapa Machakos, nimechaguliwa mara 4 hapa Machakos, Orengo anajua. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani na niko na sababu ya kuwa hapa. Nataka tuelewane, Sifuna ni sisi na sisi ni Kalonzo, na Kalonzo na Sifuna ni kitu moja. Nataka niwaeleze ya kwamba sisi wana Wiper tunajua kuweka urafiki, na Sifuna mwenyewe anajua ile urafiki tuliweka na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka nihakikishie Sifuna, hawa jamii na hii jamii ikiamua kukaa chini na wewe, ni wewe utatuacha, si sisi. Kwa hivyo ujitayarishe, kwa sababu tunajua Kenya haiwezi kombolewa na mtu mmoja. Tuliongea na party leader wangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akaniambia nikuwa hapa ili niwahakikishie kutoka ndani ya chama tuko na nyinyi ana kwa ana na unyo kwa unyo na bega kwa bega. Kwa hivyo msikuwa na wasiwasi. Kitu ile inahitajika, lazima tukae chini, tuweke mwananchi ya kawaida mbele na tusonge mbele. Babu, Orengo, Sifuna, Karoli, kama kuna wakati wa Kenya watatuhitaji ni sasa hivi, si kesho. Kwa nini nasema hivi? Finance bill ile inakuja. Kitu ya kwanza, Kasongo ameamua kutax the church through the back door. And I want to explain this very clearly, the church leaders to understand. The first thing Kasongo has done, the first proposal is to make sure that he adds 16% VAT on any transfer of money. Kama umekaa hapa kanisani na unataka kutoa sadaka wako kupitia mtandao wa M-Pesa, kabla hiyo sadaka ifike kwa Reverend, ametoa 16%. Ya pili, Kasongo sasa ni Zakayo, amepanda juu ya mti. Lazima ashuke babu, kwa sababu ameamua kuweka VAT on any money transfer. Mwananchi ya kawaida ako hapa, pastor ako hapa, Ukienda supermarket ununue chakula, hiyo chakula unapelekea watoto wako, hiyo chakula iko na VAT, Bwana Orengo. Kasongo anasema ukisimama kwa supermarket ulipe ile chakula umenunulia mtoto yako, ukilipa na M-Pesa anakucharge VAT. That is double taxation. And that's why we are saying as Wiper and we are saying as Kenyans that we must reject the entire finance bill 2026 in totality. Ya tatu, ili tuelewane. Ya tatu, kama wewe Wamboka uko na manyumba Nairobi, unapangisha mwananchi wa kawaida. Uko na nyumba hapa Machakos, unapangisha mwananchi wa kawaida. Katika hii finance bill inakuja, Kasongo Babu anasema hivi, you must pay 30% of the rent which is being collected. What does that mean, Kenyans? Tuelewane, tuko kanisani. Ili mtu asituambie kwa nini tuna reject finance bill, tunapea Kenya sababu. Why we are saying we cannot allow non-residential rate, inamaanisha hiyo 30% will be transferred to the tenants in your house. So it means after the finance bill imewekwa kidole, rate na rent yote ya wa Kenya inaenda juu. Kwa hivyo Kasongo ako juu ya mti akiongeza maisha ya Wakenya ikuwe ngumu. Unajua wale tumekaa na Orengo na wale wengine, saa hii Kasongo akisimama anasema tumpatie agenda yetu. I want to tell you, Ruto, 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 you are one term, we can't give you our plan. La mwisho, nataka Sifuna unisamee hii kwa sababu ni ya jamii. Baitu mune wetu mwa mundu Mombasa. Eyasia utongo iwo kambo loko ati we Stephen Kalonzo wa Musyoka ndo kulondete. Na asia.